Watoto wanaoishi na ulemavu wametoa wito wa kuongezwa kwa uwekezaji katika elimu, huduma za tiba na programu za maendeleo ya kijamii ili kuwapiga jeki zaidi watoto hao. Watetezi hao wameonya kwamba maelfu ya watoto wanaendelea kukosa msaada muhimu kutokana na ufadhili usiotosheleza. Kulingana na taasisi ya kitaifa ya elimu ya mahitaji maalum ya KISE, takriban asilimia 11.4 ya watoto wenye umri wa kati wa miaka 3 hadi 21 wanaishi na ulemavu. Hata hivyo, wengi bado wanakabiliwa na vikwazo katika kupata elimu maalum na fursa za mwingiliano wa kijamii ambazo ni muhimu kwa maendeleo yao na uhuru wa baadaye.
Oh yes, hapa naona watoto.
To assist children from vulnerable backgrounds around the country to be able to access care. And therefore, in this partnership, we're able to access children with special needs and be able to give them services such as physiotherapy and occupational therapy, as well as work with them in terms of providing sports and arts.
We have been able to provide funding in partnership with, for this to enhance this partnership with Gertrude's Foundation. But beyond funding, we are also an active participant in the engagements that we put together with the foundation to be able to equip children with skills. So here today, it's not just a sports day. We even have occupational therapy. We're really trying to enhance their skills, interact with them, and have fun with the kids.